Mimi nimeonana nao na nikazungumza nao, wamenielewa, na mpaka hivi naongea na wewe ni kwamba wao wananisikilizia mimi. Ehe. Ni mfumo. Ni utaratibu ambao mtu anajiwekea, kwa sababu mimi nimedhamiria. Wewe, come on! Nini? Umesikia bwana? Iko hivyo. Sasa ni vitu ambavyo kila mmoja na utaratibu wake. Unavyotengeneza mazingira ndio yanavyokuja. Mazingira ni mipango, na mipango ni nini? Halo, sasa umesikia bwana? Hili jambo linahitaji wakati, nafasi. Ni mifumo tu kuheshimu. Hakuna kitu kingine. Yeah. Aha. Anyway, kimsingi mimi nitakupigia baadaye afu tuone cha kufanya. Haina shida. We nini bwana, unakuwa kama una kimeo nini? Ah, shika karanga zako. Mimi sina hela. Sasa we nani? Ah, ngoja basi subiri. We. Ah, ngoja kwanza. Sikiliza.
Mzee vipi bwana? Kuna tatizo gani?
Ah, ngoja kwanza bwana.
Subiri, subiri, kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani?
Hani iko hivi, mimi nazungumza na simu. Tena nimepigwa simu ya msiba.
Subiri, subiri.
Ngoja utakuja kutapika, ngoja mimi niseme.
Mpe lake mzee, mpe lake, mpe lake. Mpe lake.
Mimi sitaka karanga.
Hizi hapo nazo, mpe lake. Mpe hela, hela. Mpe, mpe.
Change, change. Change.
Mpe cheti chake.
Hiyo ndo nauli ujue.
Mpe cheti chake. Ushapewa pesa, ushapewa hela. Umepewa pesa sasa hivi. Wewe mzee, mzee, mzee njoo.
Mpe lake.
Njoo, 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 njoo tuongane huku.
Wewe mpe lake. Wewe si unajipa mtetezi wewe.
Njoo, njoo.
Mlipe. Yule mlemavu mlipe. Simuonee, mpe.
Mzee mkorofi huyu. Mkorofi huyu.
Korofi unamwona sasa hivi? Ongea yule, ukimwona kwa banda mtari mwizi yule. Wewe usije. Nenda bwana. Semaje? Semaje? Ah, hapana, wewe hapana. Wewe mkaje? Wewe una lote. Una lote. Wewe usimtishe wewe. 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 Haki yako siendi huko.
Na unajua mzee, kuna vitu vingine vya kupanga na kuna vitu vingine vinatokea dharura.
Nasema mimi kwa sababu nimerudi kwa kasi, hili tatizo hakuna. Mimi nimerudi kwa nguvu zote ujue.
Hata kama umerudi, lakini sasa vitu vingine vya kupanga. Maisha ni kupanga, ukipangua umeharibu.
Yule jamaa yako aliniambia kwamba amenimisi siku nyingi, hajaniona. Kwa hiyo nimeamua kurudi ili anione, ajue mimi nafanya kitu gani.
Mwanambiti mwenyewe anasema pia umepotea sana.
Sana sana.
Mama Zai Maimuna Bakari jana kaniambia, siku hizi mwana babu simuone hata akipita hapa.
Nilikuwa niko katika michakato mikakati ya nguvu.
Kweli.
Umeelewa bwana? Lazima ukae upange michakato, utengeneze mipangilio ili ziende sawa.
Mama Fatuma yupo.
Ah, fresh kabisa.
Fresh, eh?
Ana safi safi.
Asante sana, nashukuru sana.
Eh? Unaonyesha? Eh?
Kati ya watu waonyeshe, kuna watu waonyesha kidogo. Huyu anaonyesha nyingi kabisa.
Eh. Nini? Kwani unauza?
500. Anauza 500, mpe 500 yake.
Nimpe mimi nayo iko wapi? Mimi nataka kwenda hospitali sasa hivi ujue.
Ah?
Mimi sina hela. Mimi nikifikia naonyesha tu. Eh.
Sasa kwani mimi simkia unaonjesha tu? Nikifikia unaonjesha, kumbe unauza. Basi kama hivyo. Sasa mbona unamwaga? Sasa pesa mimi naitoa, mimi nakwambia nina 500 tu, mimi naweza kwenda hospitali. Mimi nina 500.
Subiri kwanza.
Ngoja basi. No, ngoja. Sikiliza. Hii hapa hii. Sasa mimi hospitali nitakwenda na nini? Hospitali mimi naenda na nini? Basi imeisha bana, imeisha basi.
Ushapewa hela zako.
Hii leo kiboko hii.
Basi mtu wangu basi.
Basi uchukue kama vipi? Achana na mimi bwana, wewe si uende hela yangu. Basi, basi imeisha. Nasema hivi nisikilize, ngoja. Kwa nini? Sasa nini kwa nini? Sishakupa hela bwana. Basi haya, kwaheri. Hizi biashara nyingine za kulazimishana hizi. Hapana. Huko tunakokwenda nako siko.
Sawa, sisi tumekataa. Sasa wewe biashara tunakataa. Umeniambia gari unauza milioni 10. Mimi na milioni 1 kuna tatizo gani? We mkwele.
Dada. Wow.
Wewe.
Za siku.
We kaka we. Sasa ndio nini mimi kuniweka stendi unanipa lawama mpaka wananimwagia lasi? Eh? Wewe siku tumekubaliana vizuri, njoo Ubungo tunawasiliana mara simu haipatikani.
Sio hivyo.
Subiri hiyo biashara tutaongea baadaye. Nimekutana na mtu muhimu hapa, tulia. Nyumbani wananipa lawama, mama ndio anashindwa hata kulala. Namwambia huyu mtu mimi sijui kama kagongwa na gari, sijui mpaka wananituma nikaangalia monchwali.
Dada.
Monchwali nimekutafuta monchwali zote mjini hapa haupo. Eh?
Ukaona hichi kipindi cha joto basi nitakuwa moncho kwenye baridi.
Nikaulizia kwenye gari mle wakaniambia kuna mtu mmefanana, kwa sababu mimi na wewe tumefanana. Mmefanana lakini hatujui alielekea wapi, ulikuwa wapi.
Ngoja sasa nikwambie. Mimi mwenzako nimepata matatizo. Wakati niko stendi ya mkoa tunashuka nataka nikupigie, natoa simu namna ile nikasikia mtu kwaba. Wamenibia simu. Kuanzia pale nikawa sina mawasiliano. Sasa nikabidi sasa niingie mtaani sijui naende wapi. Mimi unajua kabisa Dar es Salaam mimi mgeni. Kuingia mtaani sasa ndio bidi kila shughuli nayoigusa haipatikani. Shughuli nayoigusa mimi dada yangu kula kuuza karanga kweli mimi mkiangalia kweli kweli kuuza karanga.
Sasa usilie, sema wewe ulichokosea kitu kimoja. Ulivyoona mimi hunioni, ilitakiwa ugande mule mule kwenye nani, kwenye basi.
Sasa nikakuta basi kama basi nimeanza tena safari kwenda Iringa.
Sawa, ungekuwa umerudi nyumbani.
Kwa nirudi tena Magubike. Wewe nishakuja Dar es Salaam nishaiona Ubungo nishaiona magari yale marefu nayaona yanapita barabara moja. Kweli mimi nirudi tena kijijini? Dada nilikwambia mimi shida yangu nini natafuta maisha ndio maana nikakupigia dada yangu mimi nakuja da huko nije kutafuta maisha dada yangu.
Sasa usilie, tulia, ngoja tumpigie mama simu ili nimwambie mwanao nimemuona, maake lawama.
Mimi nauza karanga napiga manyanga namna hii, manyanga namna hii kama mganga kienyeji kweli. Mjini nahangaika hapa kila kona mpaka na mimi sasa niwe mbunifu.
Tulia.
Umeona bwana? Kwa sababu ya maisha. Mimi dada unajua maisha yangu dada.
Sio mbaya. Hata ungekuja kwangu mimi ningekupa biashara ufanye, kwa sababu madam alitaka akuchukue uende Komoro.
Na wewe Ubungo uliwahi kuondoka. Uliwahi kuondoka. Lakini ungenisubiri hapa Ubungo mimi ungenikuta tu. Umeona bwana? Ila wewe Ubungo umewahi kuondoka.
Sawa.
Sasa nitaendaje Komoro wakati wewe Ubungo hujanisubiri?
Basi uza karanga, uza karanga, mteja huyo uza karanga. Ngoja tumpigie mama hapa ajue.
Wewe kaka. Weka. Weka.
Mteja mzuri huyo.
Weka wewe kaka.
Mdogo wangu una kichwa.
Weka. Weka. Wewe ongeza.
Sasa si uteme kwanza hayo makaranga mdomoni ndio uongee.
Mkubwa.
Unaona hadi unashindwa kuongea.
Mkorofi huyu mlipe mapema.
Wewe mwacha ongeza leo kakutana na hapa leo kakutana na Simba.
Nyie mnaelewana?
Wewe huyo. Nilokukuta unazungumzia hapa kupelekwa Komoro.
Vipi, mbona unaongea hivyo?
Wewe mama, wewe unamfahamu huyo?
Ndio huyo kakaangu.
Ububu kaanza lini?
Au bubu siku nyingi.
Eh.
Siku nyingi sana huyu.
Wewe hujui kama hapa anajifanya bubu hapa?
Eti wewe bubu.
Au unaulizwa wewe bubu? Huyu mimi kashachukua 1000 yangu kwa kipimo kimoja cha karanga. Anajifanya yeye bubu mkorofi kweli kweli. Sasa hizi karanga weka huko kwanza, weka. Ili kapo leta. Ile hela, wewe.
Acha bwana, acha mkubwa.
Kwanza jamani,
Tulia.
Mjomba hebu subiri kwanza. Subiri bwana.
Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo?
Bwana.
Kwanza.
Nige kapu langu bwana.
Ah, ngoja subiri.
Kumbe wewe
Wewe,
Nige kapu langu bwana.
Wewe unaishi ujanja ujanja mjini hapa.
nipe langu, nipe langu.
tulia kwanza.
Wewe
Wewe nipe langu.
Kumbe wewe
ngoja kwanza subiri.
Kwani ngoja bwana.
mwizi eh? Kumbe wewe mwizi.
Ngoja subiri.
Wewe unaleta ujanja ujanja sio?
Ah, subiri nige kapu langu bwana.
Sikupi likapu.
Nipe langu, nipe langu.
Mimi sina msingi ujue.
Nasemaje?
Sikupi likapu.
Nipe langu, nipe langu, nipe langu.
Ngoja basi bwana, ngoja bwana. Jamani, hebu ngoja.
Huwezi ukaniuzia karanga mbili kwa shilingi.
Ngoja we ango subiri kwanza. Ngoja kwanza, mimi mbona siwaelewi?
Huyu anajifanya bubu.
Huyu mimi kaka yangu.
Akishakupimia karanga, bana tena mimi kanikutana naongea na simu wala sikutaka karanga.
Anakuonjesha, anakuonjesha, akupimii.
Naongea tukapola.
Anafanyaga hivi.
Anategemea nembo yake. Kumbe ana ububu wote huyu.
Kaka yangu huku mjini utakufa, nini tatizo?
Sio atakufa. Yaani sasa hivi wewe kaandae kaburi, sisi tunaenda kumchinja.
Ngoja kwanza wewe. Ngoja kwanza.
Sobe.
Unaweza kunipa sababu za msingi zinazokufanya uishi hivyo wewe?
Kweli unajua nini?
Nini?
Mmoja mimi nimetoka nyumbani Magubike, umeona bwana? Maisha kwetu kule magumu, umeona? Huyu dada yangu yuko hapa, umeona bwana? Na nimempigia simu kabisa, nimewasiliana naye kama mimi nakuja mjini huko Dar es Salaam nipokee ili nitafutie kibarua. Bahati mbaya mimi nilipofika stendi ya mkoa Ubungo nimeibiwa simu. Kwa hiyo niko sina mawasiliano na huyu. Kila nikienda kwa mtu, kila nikienda kwa mtu hamna msaada wote. Sasa nikasema labda niwe mbunifu, maana nimemwambia Dar es Salaam ukikaa hapa lazima uwe mbunifu.
Hata wewe ubunifu hizi wewe.
Ah, mimi nimemwibia nani? Si nimetoa hela yenyewe.
Wewe karanga zile za 1000 zile.
Ubunifu kujifanya bubu, ubunifu kujifanya bubu.
Lakini haya maisha tu. Mimi naomba nisamehe mzee wangu.
Huyu tuende naye kwa Kamanda Silo.
Ngoja kuongezee karanga.
Kuna watu ni walemavu. Wana vilema vya ukweli. Utakuja kusababisha wewe wenzako wasisaidiwe kwa sababu ya ujinga wako wewe. Huo ni ujinga unaofanya. Sasa wewe hutakiwi kuishi hapa. Sawa?
Huyu tunaenda naye kwa Kamanda
Nipeleke
Ango
Silo.
Marekani.
msamee bwana.
Wewe hutakiwi kuishi hapa.
Marekani.
Wewe twende pale mbele kuna kituo cha polisi.
Kaka ngoja kwanza. Mimi hela nitakupa hela yako
Ah.
Utakuja kumgomboa.
mimi nakuja kumgomboa wapi
Alafu huu muda mzuri.
1000 buku tu baba, buku.
we?
Watu umewanziwa wajala kule bado.
Utaniletea zamana.
Muda mzuri huu.
Nyie mjua huyu mimi kaka
Buku.
Wewe twende.
yangu, mjue nyie.
Buku.
Sawa.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.